Na ni waungwana, wamefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania. Tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam. Tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla, inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe. Ndicho tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndiyo hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao, watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Kwa hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao wanajua muda ambao watawasili MC Alger. Kwa hilo pia halituhusu. Linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, mbungi ikapigwe Benjamin Mkapa.
Nitapata video itatoka YouTube na nitapata video nyingine itakuwa hapa.
Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Kuliendea hili, nianze kwa kuwapa pongezi sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans.
Ah, Msemaji alitakiwa iwasili leo.
Lakini wameenda kuwapokea wamekula nyoya hawajatokea.
Tiketi nyingi
Ah, Jumatano waje Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika, kabla pia club haijafanya official communication ya kutaja hela za viingilio watu kulipa kwenye majukwaa.
Hawa wanakuja Alhamisi hawa. Kesho au Ijumaa.
Yaani ilitokea tu baada ya mechi ya Al Hilal pale Mauritania, tukapata ushindi wa goli 1-0, na tayari wenzetu wa Ncard walikuwa wameshaweka mechi hii kwenye system. Ikatokea tu wanayanga wakaanza kuzishambulia tiketi. Mtu alikuwa anaingia tu kwenye system, kwenye simu yake anakuta VIP A ni shilingi 30,000, analipia. Anaingia anakuta VIP B ni shilingi 20,000, analipia. Hili jambo halijawahi kutokea, limetokea kwenye mchezo huu. Kabla club hatujatangaza officially, lakini wenzetu wa Ncard wameshaweka kwenye system, wanayanga walishanunua tiketi. Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Mmeonyesha kwa vitendo kwa kiasi gani tunaitaka mechi ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na hiyo ndio inanipa kiburi cha kukaa hapa na kuwatangazia kuwa tiketi za VIP A tayari zimeshamalizika siku ya jana. Na kama kuna Mtanzania ambaye ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans anatamani na au huwa anapenda kukaa jukwaa la VIP B, tafadhali sana, tafadhali sana hakikisha leo unanunua tiketi yako, kwa sababu VIP B pia na zenyewe zinakimbia kuelekea mwishoni.
Na
Hamasa ya wanayanga ni kubwa sana kwenye uhitaji wa hii mechi. Kwa hiyo kwa yule ambaye huwa anazoea kukaa VIP B, tuko live hapa kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Tafadhali mwanachama mwenzangu, habari hii kufikie leo, isipite huo umeshanunua tiketi za VIP B. Nilikuwa naongea hapa na mhasibu ananiambia tiketi zimebakia kama 900 hivi za jukwaa la VIP B. Maana yako mwamko ulivyo, kama utachelewa huenda pia tiketi hizi zikawa zimeshamalizika. Tiketi nyingine ambazo tuko nazo ni VIPC ambazo ni shilingi 10,000. Tiketi za mwisho ambazo tumeunganisha mzunguko na machungwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, pamoja na pongezi ambayo nimewapa, lakini kilele cha hili jambo ni kupata full house Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Kama kuna ujumbe tutautuma vizuri kwa wachezaji wetu, Ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kama kuna ujumbe tutaiambia Afrika vizuri tuelewe, ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Yaani hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hii inayoitwa Yanga. Mara ya mwisho nimekaa kwenye kiti hiki nazungumza kuelekea mechi ya TP Mazembe, niliwaambia ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu ametupa bahati na anatupenda kutupa nafasi ya pili ya kugombea kwenda robo fainali. Leo hii tunazungumza mechi ya mwisho ya makundi. Yanga ikishinda tu hiyo mechi kwa magoli yoyote, tumekwenda robo fainali. Lakini miezi iliyopita nyuma hapo tulikuwa tunazungumza hatuna pointi hata moja baada ya michezo miwili ya kwanza. Tukapata pointi moja kwenye mchezo wa tatu wa makundi. Ndugu zangu, si jambo jepesi na tusilichukulie poa hii bahati na baraka Mwenyezi Mungu ametupatia kwa klabu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tukazishambulie tiketi kwa wingi. Vituo tumeshavitangaza hapa makao makuu. Huyu anauza tiketi saa 12 asubuhi yuko hapa na anaondoka usiku mwingi hapa. Vituo tumeshavitangaza kila sehemu, tiketi zipo na tumepita kuhakiki kweli tiketi zinauzwa, kweli zipo. Lakini nzuri zaidi, tiketi inapatikana hata kwenye simu yako hapo hapo ulipo. Kitu cha muhimu tu ni utembee na kadi yako ya N-card, au kama sasa hivi unataka kununua hapo, piga simu nyumbani waambiwe wakutumie namba yako ya N-card, kwa sababu hauwezi kununua tiketi kwenye simu kama hauna namba ya kadi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana wanayanga, tununue tiketi kwa wingi, tukaifanye Benjamin Mkapa ipendeze kwa rangi za kijani na manjano. Ni mechi yetu, ni jukumu letu na tuna kila sababu ya kuitekeleza. Ndugu yangu, mbona umenunua viti wewe? Unapeleka viti? Usije ukavunja viti bana ndugu yangu.
Kiti 100,000.
Tutakufungia. Usivunje viti hivyo. Utapiga bani mwandishi uji tena. Kila kiti kina bei hapo. Kwa hiyo wanayanga tujitokeze kwa wingi kununua tiketi. Sasa kuna kijitabia hivi nimekiona na nikasema mahususi nitaki address leo kwenye mkutano huu. Kuna kitabia hivi nimekiona kwenye magroup ya wanayanga, kwenye mijadala mbalimbali ambayo wanayanga tunashiriki. Yaani tunazungumza kana kwamba hii mechi ni mechi rahisi kweli kweli. Tunazungumza kana kwamba huyu Mwarabu ni timu nyepesi kweli kweli, kwamba hii mechi imeshakwisha. Tunakosea sana. Hii mechi bado ni ngumu na inatuhitaji maandalizi mazito sisi kama wanayanga kuiendea hii mechi. Mimi nakumbuka fainali tunacheza ya kombe la shirikisho, Benjamin Mkapa na ndugu zake huyu huyu Mwalgeria huyu Usma. Tulikuwa na confidence kubwa kweli kweli kwamba sisi tunamshona yule nyumbani alafu tunaenda kupata sare kwake. Ile confidence ile tuliyoingia nayo Benjamin Mkapa, wale Waarabu waliitumia vizuri kutuathiri na wakatuadhibu siku ile. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi. Imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida wenzetu, matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida. Sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu mnavyoona mara wameingia hapa, mara wameshukia siu Zanzibar, wamekuja wanne hapa, yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya. Sio bahati mbaya una mchezaji katangulia na walinzi watatu, mara mwingine sio kashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience.
Na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto. Inatuhitaji Yanga tusimame kweli kweli kumshona yule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga shamaliza shughuli. Shughuli bado. Yule Belouizdad kapigwa 4, kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu pale. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado. Na MC Alger ni timu ngumu. Hauwezi kuifunga MC Alger na kuitoa kwenye mashindano kwa wewe mwana Yanga kuchat kwenye grupu la WhatsApp kutuma message kwamba hiyo imeisha hiyo. Kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake. Na sisi kama wanachama jukumu letu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja, lakini la pili tunashiriki kwenye dua ya kuiombea timu yetu ifanye vizuri. Hivi ni vitu viwili muhimu kweli kweli ambavyo wewe mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga inabidi uvielewe. Cha kwanza ni kuhakikisha jukumu la kujaza uwanja sio la mtu mwingine, ni jukumu lako wewe na linaanza na wewe mwana Yanga kuja kujaza uwanja. Hii klabu ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa Tanzania peke yake. Zaidi ya milioni 40 hapa peke yake Tanzania hapa. Hatujaenda Kenya, hatujaenda Kongo, Tanzania peke yake. Itakuwa ni aibu kubwa tukakosa wanajeshi 60,000 tu katika sisi milioni 40 wa kuja kuujaza ule uwanja wa kuipeleka timu yetu robo finali. Hilo ni jukumu letu 100%. Wala hilo jukumu huwezi kulifanya ukiwa kwenye grupu la WhatsApp tu. Ni jukumu letu kwenda kwenye vituo kukata tiketi, na jukumu la pili ni kushiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Mimi niko magrupu mengi ya Yanga, naona magrupu mengine yameanzisha michango, yanakwenda kufanya charity kwenye watoto yatima, kwenda kutoa misaada. Magrupu mengine naona yanajiandaa kufanya kwenda kula sio na watoto yatima mahala. Hizi ndio dua tunazozihitaji. Ukishakata tiketi yako, hakikisha pia umeshiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Hizi ni dakika 90 ambazo ni either tupo robo finali au hatupo. Hatuna nafasi nyingine ya tatu. Hii ya pili tulipata tuitumie vizuri. Kwa ni waombe sana wanayanga, tusiingie kwenye mitego ya watu wasioitakia mema klabu yetu kwa kutuaminisha kwamba hii mechi imekwisha. Hao hao ndio watakuwa wa kwanza Jumapili kutucheka. Hao hao ambao leo hii wanakaa wanatuaminisha kwamba hii mechi imekwisha, sisi tusijiandae. Tujiandaeni wanayanga, tena tujiandaeni kiroho mbaya kweli kweli. Kila mwanayanga ananisikia ajue ana jukumu la kufanya maandalizi kwenye hii mechi. Na kauli yangu mimi ni ile ile na nitairudia tena leo hapa. Ambacho wewe mwanayanga huwa unaamini ukikifanya timu yako inashinda, wallahi kakifanye kwa moyo mmoja. Kakifanye. Bwana Mboto, ambacho unakijua wewe ukikifanya Yanga huwa inashinda, kakifanye mzee wangu. Tunahitaji kweli matokeo mazuri Jumamosi. Sio mechi nyepesi hii kama ambavyo watu wanatuaminisha kwamba Yanga washampiga Mwarabu goli 4 hapo. Hapana ndugu zangu. Hawasemi kama tushai kufungwa pia 2-1 hapa na Mwarabu kwa Mkapa. Wanaanzia mechi hii tu. Hizi mechi zenye tension kubwa, ukislip kidogo tu umekwisha. Sisi ndio wa kuwapa morali wachezaji wetu kwamba twendeni mkapambane. Hii mechi ni ya kwetu. Jana nilichowaambia pale sio utani. Tukizembea zembea hapa kuna wafungwa watavamia mechi yetu. Maana hawana mchongo mjini hapa. Sisi wanayanga tuwe mstari wa mbele kwenye jambo letu. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kutupambania kama sisi sio wenyewe. Haya mawili haya wanayanga, naomba tuyakumbuke na naomba tuyazingatie. La kwanza, kata tiketi. Na hii inaanza na wewe, sio jukumu la mtu mwingine. Kata tiketi yako siku ya leo.
Itapendeza sana tukifika siku ya Ijumaa uwanja huo umeshajaa. Ikifika Ijumaa, Jumamosi tuamke na akili moja tu ya kwenda kumchinja Mwarabu Benjamin Mkapa. Hili zoezi la tiketi tulifanye leo Jumatano, kesho Alhamis na Ijumaa insha Allah. Tiketi tu tumeshazimaliza. Hilo ni kazi ya kwanza, jukumu la kwanza la mwana Yanga that anayetaka timu yake iende robo finali. Jukumu la pili nimekwambia ni kwenye dua. Unachojua unaweza kusoma, unaamka usiku, soma, amka, shirikishe Mungu wako. Yanga inatuhitaji, twende robo finali. Hawa mawili nimeona ni muhimu pia niyadokeze ili kila mwana Yanga apate uelewa kwanza tunakwenda kwenye mechi ya namna gani. Jambo lingine, tunaenda kwenye hamasa sasa. Tunakwenda kwenye hamasa, na siku ya leo ambao ndio tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani. Kuanzia Jumatatu na Jumanne siku ya jana, mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Samuel akishirikiana na watendaji kina Kindoki na wengine kwenye idara ya habari Priva Alwatan na wengine, walianzisha hamasa ya kutembelea matawini. Tembelea matawi mengi, na tulifanya pia kikao hapa cha viongozi wa matawi, na alhamdulillah mambo yote yamekwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kadri tunavyozidi kwenda mbele, yale ambayo tulikubaliana yaendelee kunyoka kama yamenyoka sasa hivi. Tunakwenda leo kuzindua hamasa sasa ya mtaani. Na hamasa ya leo tunakwenda kuizindua kwenye viwanja vya Zakiem Mbagala. Pale leo kwanza nilisahau kuwatambulisha viongozi ambao nimeambatana nao hapa. Hapa nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu. Nimeambatana pia na mhasibu wa chuo chako Ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani kalkuleta ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sio usikia mtu huko anabana pua kalkuleta. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa ninaye mwalimu wa nidhamu. Safi sana. Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand hivi. Kidogo wa expand hivi. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwemo siku ile. Yaani itakiwa waite kila mtu, shika hapo tata. Tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ili adhabu wange expand kidogo. Wanayanga, ndio maana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hii ni jambo letu. Na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pitch, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale ambao wanapigana pale kwenye pitch.
Kwa ni waombe sana wanayanga, tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tusiige tabia mbaya, na sio tamaduni yetu, sio desturi yetu wanayanga. Mpaka timu hii imeitwa timu ya wananchi, maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kufata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa ucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe, inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa pap kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako, mwambie gusa achia. Asiposema twende kwao, niite. Tatizo hilo. Hiyo shida tayari ishaingia kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako kirahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga, gusa achia twende kwao. Kama hutasema twende kwao, hiyo sasa, hiyo
Mfungwe ukatoroka.
mzee Msumu huyo atakuwa mfungwa huyo, kafungiwa saka zamia. Lazima tuwape ushirikiano kafu, wafungwa wawe nje. Kafu hawezi kufungia watu afu wakajifungulia. Kwa hiyo hiyo ndio kodi. Na walivyokuwa na roho mbaya hawatajibu wale. Asipojibu tu wewe niambie, bwana kanyamaza huyu. Tunataka mechi ikawe burudani, mechi ikawe na mvuto, mechi ikawe na amani. Hii Yanga inapendwa na watu wengi. Wako watu wazima, kuna kina mama, kuna watoto wanaipenda Yanga yao, wanataka kuja Benjamin Mkapa kupata burudani. Sitokee wauni wachache wakang'oa viti kufanya vurugu. Yanga ni timu ya wananchi, na wananchi tuna jukumu la kwenda kuujaza uwanja, kuishangilia timu yetu iende hatua ya robo fainali. Sasa leo tunakwenda kuzindua hamasa zetu pale Mbagala Zakhem. Kuna bonge moja la event pale. Wanayanga ambao mnanisikiliza sasa hivi, mko maeneo ya mjini, mnataka kuja kwenye event pale, beba na hela yako ya ticket pale, tutauza tiketi nyingi sana leo. Shughuli ya kwanza pale leo patakuwa pana mtanange, patakuwa pana mechi pale ya kirafiki kati ya viongozi wa Yanga na wasanii wa Yanga. Sio kila siku tunaimba gusa achia twende kwao, afu hatuwezi kuipeleka kwao. Kwa hiyo leo pale patapigwa mbungi Mbagala Zakhem, viongozi wetu, na kuna usajili tumefanya kidogo, hatuambii tumeufanya wapi, tutakuwa nao. Ni mechi dhidi ya wasanii wote mashuhuri wa Yanga unawajua, watakuwepo Zakhem leo kwenye mbungi. Kwa wana Yanga ambao mko hapa, mwambie na jirani yako na rafiki yako, timu ya wasanii leo wote watakuwepo Zakhem Mbagala kuanzia saa 8 mchana. Njoo pale kwenye mechi, tufurahi pamoja, tuuze tiketi nyingi, tufanye hamasa nzuri, tujiandae na mchezo. Wako hapa wawakilishi, nimeona kocha wa wasanii amekuja hapa na msemaji wao yuko pia msemaji wenu au mna kocha tu? Basi nilikuwa naomba wazungumzaji wawili kwenye timu yenu waje hapa. Tunayo timu hapa ya wasanii wenzetu wa Yanga, tasnia zote, wasanii wa maigizo, wa kuimba, watu mashuhuri mashuhuri tofauti tofauti wameunda timu yao. Watu wapishe kidogo tusome kwa hapa. Wameunda timu yao, Na leo wanataka kuja kushindana na viongozi wa Yanga, yaani kina sisi hao.
Itatumika pia.
Kwa hiyo hii ni mechi nzuri sana ambayo naamini itakuwa na mvuto wa aina yake, itakuwa na msisimko mkubwa. Kwa hiyo wanayanga jitokeze kwa wingi sana, maeneo ya Mbagala hayo, Chamazi, Mbande, wapi huko, njooni kwa wingi za Kiemu, Mtoni hapa kwenda kwa Azizi Ali, si ndio? Mtongani hapa, njooni kwa wingi.
Eh bwana, nikugusa.